Je, unatambua ya kwamba maisha ulio nayo yana thamani kuliko kitu kingine chochote ambacho unacho? Umewahi kutambua ya kwamba Mungu ameweka kitu fulani katika maisha yako ambacho kinaweza kuwa msaada kwa rafiki yako na jirani yako na familia yako au hata na jamii inayokuzunguka na kanisa lako na taifa lako? Ni nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinaweza kuwa cha baraka kwa familia yako? Kinaweza kuwa cha baraka kwa kanisa lako, kinaweza kuwa cha baraka kwa jamii inayokuzunguka. Unajua kwa nini? Tuko tofauti, wengine ni matajiri, wengine ni maskini, wengine wana elimu, wengine hawana elimu. Je, wewe ambaye una elimu, yule ambaye hana elimu anafaidika vipi na elimu ulionayo? Ikiwa wewe ni tajiri na bado kwenye jamii inayokuzunguka kuna maskini, yule maskini anafaidika nini na utajiri ambao Mungu amekuamini na kukupatia? Ukweli ni kwamba Mungu ametupatia vitu tofauti tofauti, lakini Mungu ametupatia vitu hivyo si ili vitufaidishe sisi tu, lakini viwafaidishe na wengine wanaotuzunguka. Waone baraka za Bwana katika maisha yako. Yaani, ikiwa wewe una elimu, wewe umeelimika, msaidie yule ambaye hana elimu. Ikiwa wewe umebarikiwa, msaidie yule ambaye bado anasubiria baraka za Bwana. Lolote ambalo Bwana ameliweka katika maisha yako, chochote ambacho Bwana amekiweka katika maisha yako, anategemea kikawe baraka kwa yule anayekuzunguka. Ikiwa Bwana amekubariki, saidia na wengine. Ikiwa Bwana amekupatia elimu, elimu hiyo yafaidishe na wengine. Na hiyo ndiyo ambayo tunaita ndizo baraka za Bwana. Huo ndio mbaraka ambao Bwana amekupatia. Kila mmoja amepewa tofauti tofauti. Mungu amekupatia nini ambacho kinaweza kuwa baraka kwa watu wanaokuzunguka? Mwaka 2023 Bwana akakufanye kuwa baraka kwa watu wanaokuzunguka. Bwana akakufanye kuwa baraka kwa familia yako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka kwa kanisa lako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka kwa taifa lako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka kwa wafanyakazi wenzako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka kwa wafanyabiashara wenzako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka kwa wanafunzi wenzako. Bwana akakufanye kuwa wa baraka mahali popote unapopita. Na kutakia baraka za Bwana kwa mwaka.